Nyumbani nimeona tu hii story ambayo imenifurahisha sana. Imeandikwa katika website ya Swahili Times ambayo inamhusu mbunge wa jimbo la Mbozi kwa tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo, anaitwa Pascal Haonga. Yeye ametoa nadhiri, ameweka ahadi ngumu kweli kweli ambayo amewaambia wananchi alipokuwa akiwahutubia. Anasema kwamba hana mpango na wala hayuko tayari kuhama chama hicho, na endapo ikitokea amehama, basi wananchi wachome moto nyumba yake anayoishi na familia yake. Haonga ametoa kauli wakati akizungumza na wapiga kura wake katika mwendelezo wa mikutano yake jimboni humo. Ametoa msimamo huo ikiwa ni njia ya kuwatoa hofu wapiga kura wake baada ya kuwepo kwa tetesi kuwa mbunge huyo naye ni miongoni mwa wabunge wanaohisiwa kuendelea kukihama chama hicho. Kauli ya Haonga imekuja wakati wimbi kubwa la viongozi wa CHADEMA wakiendelea kutimkia CCM kwa kile wanachokieleza kwamba wanakwenda kuunga mkono juhudi za Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo Bwana Haonga aka of all ambacho angeweza kuahidi, akawa ameahidi kwamba iwapo ikitokea naye amesaliti kambi, basi wananchi wana uhalali wa kwenda katika nyumba yake na kuichoma moto pamoja na familia yake. Na mbona ahadi mbaya sana hii? Kwa nini asingesema labda anything? Yani labda wamshike wampige viboko labda au kitu kingine, lakini sio kusema hiki ambacho ni hatari kweli kweli. Na kwa kweli kama ikitokea kweli limetokea la kutokea, sijui sasa wakifanya hivyo itakuwaje. Lakini hiki ambacho amekisema, wengi sana hata katika comments hapa wamesema kwamba yani ni balaa. Kwa mfano huyu anaitwa Aisam Hamisi anasema kweli viongozi wetu hawana dira. Unawezaje kuwaambia wananchi wako wachome nyumba yako utakapohama? Sheria ya nchi ipi inaruhusu? Au anataka waishie jela? Ukiona wewe umekiuka ulichoahidi, kunywa sumu tu na sio kuwatia wananchi matatizoni. Best option kabisa hii. Nilikuwa nafikiria best option ni ipi? Nadhani ni hii nzuri sana ameisema hapa. Ni bora yeye mwenyewe aondoke kuliko kusema kuiweka familia yake katika wakati mgumu. Lakini pia wale watendaji wa wenyewe pia, wakichoma nyumba, maana ile ni kosa la jinai. Unapochoma nyumba na ukasababisha madhara, ni kwamba mchomaji basi amekuwa criminal, amekuwa mhalifu, na ni kosa ambalo linaweza likampeleka miaka mingi sana jela. Lakini ndo hivyo, vituko vya siasa, na wanasiasa wako radhi kusema neno lolote ili mradi tu wawafurahishe wapiga kura wake.